Mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo hii leo panakwenda kuonyeshwa mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine kutokea kule nchini Tunisia. Na kama ambavyo unavyoona, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mchezo huu, lakini pia big screen imeshafungwa na maandalizi yanaendelea kama ambavyo unavyoona mpenzi mtazamaji wa Manara TV. Mashabiki ni wengi, viti vimeshapangwa kwa uzuri kabisa ili basi baadaye majira saa 10 kamili watu waweze kuchukua nafasi zao kukaa kwa kutulia kwa uzuri kabisa na kuweza kushuhudia mchezo huo. Na ni mchezo tu ambao Simba wanacheza kwa lengo la kupambania kuweza kuongoza ligi na si kingine, kwa sababu wameshafuzu kunako hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mashabiki ni wengi, shamra shamra ni nyingi, lakini ambavyo unavyoona hapo ni viti vimepangwa kwa uzuri kabisa, na baadaye basi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba watakuja kukaa hapa na kuweza kushuhudia live, kuangalia mechi hii live. Kama una kumbukumbu nzuri, kwa Mkapa Simba imepigwa faini kuto kuingiza shabiki au mashabiki wowote wa katika mchezo huu dhidi ya Constantine kwa sababu ya vurugu ambayo ilitokea hapa Dar es Salaam dhidi ya Sfaxien, ambao pia hata Sfaxien wao walipewa adhabu hiyo hiyo ya kutokuingiza mashabiki kule kwao Tunisia. Na leo pia Simba hapa kwa Mkapa wamepewa adhabu hiyo hiyo, mashabiki hawaruhusiwi kuingia kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uongozi wa Simba ukakaa na ukaona leo ni bora wakaja hapa wakafunga big screen kwa ajili ya kuweza kushuhudia kuangalia mchezo huu pamoja na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Sports Club. Ngoja hapa nitafute shabiki mmoja wa Simba niweze kuongea naye kwa sababu naona ni furaha, vibe kama lote. Kule kuna kapu la magoli, lakini pia ubaya ubwela ndio imeandikwa hivyo, anasema asante Mo, ubaya ubwela. Naam, tuko hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga, Manara TV tupo hapa kwa uzuri kabisa na mashabiki wana vibe kweli kweli. Nataka niongee na shabiki mmoja hapa niambie, anajisikiaje? Yes, tuko hapa kwa Mkapa kwa katika uwanja. Mambo fresh, uko poa?
Poa, nakwaje? Niko poa.
Naona huko hapa kwenye shamra shamra kidogo.
Ndio.
Maandalizi yakoje kuelekea mchezo wenu?
Tunaendelea vizuri. Tunaona watengeneza TV hapo, majukwaa hapo. Wametukataza kwenda uwanjani. Basi tunakuja kujaza huku.
Okay, labda unadhani leo mtafuzu kwenda kuongoza ligi kwa sababu mshafuzu kuingia robo finali, kuongoza kundi tu?
Tunataka kuongoza kundi tu. Unajua kuongoza kundi linakuwa na urahisi. Tunaanzia kule ugenini tunakuja kumalizia shughuli nyumbani.
Okay.
Na bahati nzuri wametufungia mechi moja tu ambayo hii inapita wakati tushafuzu. Kwa hiyo mechi inayokuja tukishaanzia nyumbani wanapambana vijana, wakirudi hapa tunakuja kujaza uwanja kama kawaida.
Jana watani zenu wametolewa kunako klabu bingwa. Una lipi la kuzungumza?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Ubaya?
Ubwela.
Okay, sawa, shukrani sana. Huyo ni shabiki
Wanaombea sana. Oh, inafungwaje?
anasema kwamba amefurahi sana, lakini pia hapa naona wadada warembo wakiwa wanapata burudani kwa raha zao. Ubaya ubwela, Mwembe Yanga, mambo?
Poa.
Uko poa?
Freshi.
Nakuona una vibe sana shoga yangu.
Sana, ubaya ubwela.
Wanakuita nani?
Wanaita highlights.
Halats. Okay, kipi ambacho kimekuvutia leo kuja hapa?
Nimekuja kuangalia mpira.
Okay.
Kwa sababu tumefungiwa uwanjani hatuendi, kwa tumeamua kuja kujumuika na wenzetu.
Okay, labda nadhani leo utakuwa ni mchezo aina gani kwenu?
Mchezo mzuri, sisi Waarabu wanatuelewa sana.
Waarabu wanawajua na ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kama kawaida.
Leo atoboi kwa Mkapa.
Kabisa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni mrembo Halat akiwa na furaha, anaendelea kuishabikia na kuifurahia timu yake ya Simba hapa. Dada, mambo? Mambo?
Poa, kwema.
Kwema, wanakuita nani?
Naitwa Shakila Saidi kutoka Temeke ABC.
Shakira Saidi kutokea Temeke, umekuja hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kuweza kushuhudia, kuangalia mchezo katika big screen.
Ni kweli
Labda mara baada ya kupokea taarifa kwamba mmefungiwa kwenda kwa Mkapa, ulijisikiaje?
nilijisikia vibaya kwa sababu nilitegemea timu yangu inafanya vizuri, lazima nishuhudie mchezo. Naona eh? Lakini sio kesi, tuna imani nayo na tuko pamoja nayo,
Leo lazima Mwarabu atakufa kwa Mkapa?
lazima.
Hiyo ni desturi.
Desturi yetu hatuna baya.
Okay. Shukrani.
Sio watu wa kuanguka anguka au kuzimia zimia ile.
Kuzimia zimia. Nani ambao anazimia zimia?
Majirani zetu waliopoteza hawawezi kushindana na mtu kama sisi, watu wakubwa, watu wazito.
Kwa maana hiyo Yanga wanalo la kujifunza kupitia nyie.
Wanalo, kwa sababu anza kumwangalia mkubwa wako katokea wapi ndio uje kushindana naye.
Labda nadhani kipi ambacho Yanga wanapaswa wajifunze kupitia nyie Simba?
Vipo vingi tu vya kujifunza.
Kwa haraka haraka viwili tu.
Siku nyingine bwana.
Shukrani sana Shakira. Huyo ni Shakira mwanadada huyo anasema kwamba Yanga wanao la kujifunza kupitia wao. Imeandikwa Ahua Mutale Mukwala. Asante Ubaya Ubwela. Habari yako?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Hauchoki na ndoo jua kali?
Nitachokaje wakati Simba inanipa raha?
Okay.
Eh.
Na kama ambavyo unavyoona mtazamaji wa Manara TV, hizo ni shamra shamra, furaha za mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba hapa Mwembe Yanga Temeke, Dar es Salaam. Na wanaenda kuwahi viti sasa, kila mtu anakwenda kuchukua nafasi yake kukaa kwa ajili ya kuweza kusubiria majira ya saa 10 kamili za jioni kuweza kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine kutokea kule nchini Tunisia. Na kama ambavyo unavyoona hapo mashabiki wanagombaniana viti, wanakuambia wai kuwai kuwai kwako ndo kupata kiti na kuweza kukaa kushuhudia mchezo huo. Mashabiki ni wengi na muda bado, lakini kama ambavyo unavyoona hapo mashabiki wanagombania viti kwa ajili ya kuweza kuchukua viti na kusubiri baadaye majira saa 10 kamili za jioni kuweza kushuhudia mchezo huo. Na mashabiki wanachukua viti na walikuwa wanataka nafikiri kwenda kutafuta sehemu ya kivuli wakae. Tangazo limetangazwa, viti virudishwe, na kama mtu anakaa akae hapo hapo na si kuhamisha kiti. Naam, mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unavyoona hapa Mwembe Yanga mashabiki ni wengi, big screen ishafungwa mbele tayari kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo huo. Leo mashabiki wako hapa kwa sababu wamezuiwa kuingiza mashabiki na CAF katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Kama ambavyo unavyoona mashabiki ni wengi, wengine wamekaa pembeni kule wanasubiri tu muda ufike waweze kushuhudia mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mashabiki ni wengi, muda bado, lakini bado ni wengi. Tukafanya yule jamaa hapa.
Sio Mwembe Yanga bwana. Hapa Mwembeni.
Sio Mwembe Yanga, ni Mwembeni.
Mwembe wa Temeke Mwembeni hapa, hapa Mwembe Yanga. Hapa Mwembeni, tumekuja Mwembeni Temeke. Tumekuja Temeke, umeona viti vile. Tumefungiwa mashabiki lakini tumejaa hapa. Goli linafungwa kwetu tunashangilia huku.
Basi Mandala, kila laheri.
Si ndio Simba?
Sawa. Huyo ni shabiki wa Simba Mandala, anasema kwamba wao washafuzu na leo lazima watakwenda kuongoza kundi. Mimi ni Mwajuma Twahiru, nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha na hii ni Manara TV.